Vile Mungu anataka na tusikie vile Mungu ametutayarishia na tukae kama vile Mungu anataka tukae.
Na tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Na tũigue ũrĩa Ngai arenda tũikare. Mahinda marĩa ndĩrahoya Ngai ahe kiugo gĩa gũka kũrĩ andũ ake,
Wakati alikuwa anaomba Mungu ampatie neno la kupatia watu wake,
Roho Mũtheru nĩ aranjarĩirie.
Roho Mtakatifu alimnenea,
Na rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aranjaragĩria,
na wakati Roho Mtakatifu alimnenea,
aranjarĩirie ũhoro wĩgiĩ gwathĩka.
alimnenea kuhusu mambo kutii.
Koguo we ũrandĩka, we ũrandĩka ibuku-inĩ rĩaku,
Wewe ambao unatii siku ya leo, wewe ambao unaandika katika kitabu chako, siku ya leo ni kuhusu kuandika, kutii.
timu yakwa nĩ gwathĩka. Ĩĩ, timu yakwa nĩ gwathĩkĩra Ngai
Theme yake ya neno ya siku ya leo ni kutii, na kutii kwa sababu ya Mungu na neno lake.
na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndikwenda ona ũmwe acinzie,
Sitaki hata mmoja asinzie ama ulale, kwa sababu nataka tusikie vile Mungu anataka.
tondũ nĩ ndĩrenda tũigue ũrĩa Ngai arenda, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ ndĩrahimithirwo mũno ũhoro wakĩo.
Maana neno hili alihimizwa sana kuhusu.
Ĩĩ, Roho Mũtheru nĩ arahinyĩrĩirie mũno.
Roho Mtakatifu alimfinyilia sana, alimhimiza na akamwambia uwe na ujasiri kuhusu kutii,
Ĩĩ, na aranjĩra ngĩe na ujasiri ũhoro wĩgiĩ gwathĩka, nĩ tondũ andũ a Ngai magaga nĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo.
maana watu wa Mungu hupotea kwa sababu ya kukosa hekima.
Na we ũkĩrega ũmenyo na ũrege gwathĩka, Ngai nĩ agũtuaga thĩ.
Na wewe ukikosa hekima ama maarifa na ukose kutii, Mungu huwa anakutema chini.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda tũthome kiugo thĩinĩ wa Athamaki wa Mbere
Na nataka tusome neno katika Wafalme wa Kwanza
13,
iko 13,
twambĩrĩrie hau mũhari wa 1.
iko katika Mwanzo pale, Wafalme 13 tukianzia pale moja inasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda na neno la Bwana amefika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai akumio.
Amen.
Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai,
Huyu ni mtu wa Mungu ama nabii mtumishi wa Mungu, amenenewa na Mungu
ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai, nĩ arĩrio nĩ Ngai, atũmwo itũũra rĩa Bethieli
na akatumwa mji wa Betheli
na nĩgetha atware ndũmĩrĩri ĩrĩa kũheo nĩ Ngai.
ili apeleke ujumbe ambao Mungu alikuwa amempatia.
Tũthiĩ na mbere.
Tutaendelea. Nasema hivi, Rehoboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, e madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara iliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Amen.
Ũyũ nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ aheo ndũmĩrĩri atware itũũra rĩa Bethieli, arie ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ na mũthamaki Jeroboamu.
Huyu ni mtu wa Mungu, amepatiwa ujumbe na Mungu, apeleke ujumbe katika Betheli, anene kuhusu madhabahu ambayo ilikuwa na mfalme Rehoboamu.
Na hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu Bethieli, akĩgĩa mũthamaki Jeroboamu ũhoro
Na alipofika Betheli akapatia mfalme huu ujumbe kuhusu madhabahu haya.
wĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Akĩrwo kĩgongona, mũnabii akĩingĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nake akĩanĩrĩra na mũgambo, akiuga, we kĩgongona gĩkĩ, we kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũgũgwatũkanga na nĩ ũgũitĩka thĩ.
Nabii akaingiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, akanena na sauti, akaambia, wewe madhabahu haya, wewe madhabahu haya utapasuka vipande na utamwagika chini.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee.
Ikawa mfalme Rehoboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mukamateni. Basi ule mkono wake aliunyosha ukakatika.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mwathani akumio.
Amen.
Ũyũ nĩ mũthamaki ũtatĩĩte maguta,
Huyu mfalme ambao hakuwa ametii mafuta, hakuwa ameogopa mafuta ya Mungu,
ndarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra maguta, nĩ tondũ mũnabii
Miungu.
Mũnabii ũcio nĩorotirwo nĩ mũthamaki Jeroboamu,
Ule mfalme nabii, ule mfalme aliyomnyoshea nabii mkono, na alipomnyoshea mkono, mkono ukakauka.
na hĩndĩ ĩrĩa amuorotire, guoko gwake gũkĩũma. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda twĩrute gũtĩĩa maguta,
Nataka tuheshimu kutii mafuta,
ndĩrenda twĩrute gũtĩĩa maguta ma Ngai,
tuheshimu kutii kuheshimu mafuta ya Mungu, maana mafuta inyoshe mkono, mafuta inyoshe mkono.
nĩ tondũ maguta matiorotagwo, maguta matiorotagwo. Maguta marĩa Ngai aitanĩrĩirie,
Wakati mafuta yale Mungu ametilia mtu, Mungu ana uchungu nayo, Mungu ana uchungu na mafuta yake, na huwa anaifuatilia sana nyuma.
Ngai nĩ arĩ ruo namo, Ngai nĩ arĩ ruo na maguta make, na nĩ amaumaga thutha. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hĩndĩ ĩrĩa guoko kwa Jeroboamu kuomire,
Wakati mkono wa Rehoboamu ulikauka, wacha tusikie vile alifanyika.
reke tũigue ũrĩa gwathire. 5.
Tuko mahali mstari wa 5 tukiendelea. Madhabahu ilipasuka majivu na madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa mwanzo.
Mwathani akumio.
Amen.
Ngai anenehe.
Amen.
Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ atĩithagia maguta, nĩ atĩithagia maguta make, ona mangĩrangĩrĩrio thĩ, ona mangĩrangĩrĩrio tĩri-inĩ, Ngai nĩ aragĩrĩria maguta.
Mungu ni mwaminifu, maana huheshimisha mafuta yake, ameheshimisha mafuta yake, hata yakikanyagiwa chini, hata yakikanyagiwa kwa mchanga, Mungu anaheshimisha.
Ngai nĩ atetagĩra maguta, nĩ tondũ nĩ ateteire mũtungatĩri ũyũ, nĩ ateteire mũnabii wake.
Mungu itetea mafuta yake, maana alitetea huyu nabii, alimtetea nabii wake,
Nake Jeroboamu akĩmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai,
naye Rehoboamu akajua kwamba kuna Mungu.
nĩ tondũ mahinda marĩa ndungata ya Ngai yambararirie guoko
Maana wakati mtumishi wa Mungu aliinua mkono akamwombea Yeroboamu, mkono wake ulirudishwa.
ĩkĩhoera Jeroboamu, guoko gwake nĩ gwacokire. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ tũthiĩ na mbere.
Tutaendelea, tuko 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai anenehe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Jeroboamu nĩona haha he kĩndũ,
Rehoboamu aliona mahali pale akaona mwana pale ndani kuna kitu, na sasa anataka kufuata hiki kitu.
nĩona haha thĩinĩ he kĩndũ, na nĩarenda gũkinyĩra kĩndũ gĩkĩ. Caitani nĩonete he kĩndũ thĩinĩ waku, nĩonete he kĩndũ thĩinĩ waku, na nĩarenda gũkinyĩra kĩndũ gĩkĩ, na nĩarenda kũnyakua kĩndũ gĩkĩ, nĩgetha ndũgakinyanĩre kũrĩa ũthiaga, nĩgetha ndũkone ũthamaki wa Ngai.
Shetani ameona kuna kitu ndani yako, ameona kuna kitu ndani yako, na anataka kufuata hiki kitu, na anataka kutambua hiki kitu ili usiweze kufika mahali uko naenda, ili usiweze kuona ufalme wa Mungu.
Nĩaheneheria mũnabii, amwĩra nĩ tũthiĩ gwakwa tũrĩanĩre na tũnyuanĩre, nĩ tondũ nĩ ũnjĩ nĩwĩkĩte wega.
Amekuta nabii wa Mungu akamwambia, tuingie kwangu tule na tunywe pamoja, kwa sababu umenitenda mazuri.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũthiĩ 11 tũigue.
Tusikie 11 inasema nini? Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai anenehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũnabii nĩarega gũthiĩ kwa Jeroboamu,
Nabii amekataa kuingia kwa Yeroboamu, akamwambia hivi, Mungu amenisihi hivi,
amwĩra atĩrĩrĩ, Ngai anjathĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarũgarũga nĩgetha tũhiũhe.
tunaruka ruka ili tufike haraka.
Ngai akũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndikarĩe kĩndũ gũkũ, ona ndikanyue kĩndũ gũkũ, na ndigacokere njĩra ĩrĩa ngũkĩire.
Mungu alikuwa ameniambia hivi, nisile kitu mahali hapa, wala kunywa kitu mahali hapa, na nisirudie ile njia nilipitia.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũcokeire njĩra cigana iria ũkĩte?
Umerudia njia ngapi zile ulipitia ukija?
Njĩra ĩrĩa wetirwo nayo rĩ, nĩ ũmĩrũmĩrĩire?
Ile uliyoonyeshwa na Mungu ndio umeifuata, umeshika neno la utakatifu, umepelekana na Mungu.
Nĩ ũthingatĩte kĩrĩra kĩa ũthingu? Nĩ ũtwaranĩte na Ngai? Hau nĩ haku wĩyũrie ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai.
Hapo ni kwako ukajiuliza maswali, vile umepelekana na Mungu,
Karũgendo karĩa mũthiĩte rĩ, nĩ wathĩkĩire mũgambo wake?
ile safari mwenenda, umetii sauti ya Mungu, umetii sauti ya Mungu, umetuma ukatii.
Nĩ wathĩkĩire ndũmĩrĩri ya Ngai? Nĩ ũtũmĩtwo gathĩka? Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Gĩkũyũ rĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kũu
Neno linasema hivi, Huyu nabii, Huyu nabii amepita wapi?
Mũnabii ũcio agera kũ? Cigĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũnabii ũyũ rĩ, augire ndangĩgerera njĩra ĩrĩa ĩgũkĩire.
Sikamwambia hivi, huyu nabii alisema hatapitia ile njia amepita, hawezi rudia njia yenye alikuja.
Augire ndangĩgerera ĩrĩa ĩgũkĩire. Augire ekũgera ĩrĩa ĩtegũkĩire.
Alisema atapitia ile hajaipita, kwa sababu hiyo ndio alikuwa ametumwa, kwa sababu hiyo ndio alikuwa ameambiwa.
Nĩ tondũ nĩguo gwathĩtwo. Nĩ tondũ nĩguo gwathĩtwo. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, tondũ maũndũ marĩa ekaga nĩ ma ma na ma kĩhoto.
Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwaminifu, kwa sababu yale anatenda ni ya ukweli, ni ya maajabu.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda woe pointi ĩno,
Nataka wewe,
ndĩrenda woe mwerekera wa kiugo gĩkĩ.
nataka ushike mwelekeo wa neno, kwa sababu nilikwambia theme ni kutii, kwa sababu usipotee katika hiyo laini.
Ngwĩrire thimu yakwa nĩ gwathĩka, koguo ndĩkaume mtandao-inĩ. Thimu yakwa rũcinĩ rũrũ nĩ gwathĩka, nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ tũregete gwathĩka.
Theme yenyewe ni kutii, kwa sababu watu wa Mungu tumekosa kutii.
Tumekataa kutii, tumekataa kutii neno la Mungu, tumekataa kutii neno la Mungu.
Tunaturegete gwathĩka, nĩtũregete gwathĩkĩra Ngai, nĩtũregete gwathĩka kiugo kĩa Ngai.
Nĩ mũregete gwathĩkĩra Ngai, mũkarega gwathĩkĩra kiugo gĩake.
Ametuleta kutii neno la Mungu. Mumekosa kutii kwa sababu ya neno.
Gũtuĩka gũthiĩ kanitha nĩ mũtugo, gũtuĩka gũthiĩ nyũmba ya Ngai nĩ kawaida,
Unaona kwa neno kanisa ni kama tabia, kwa sababu kwa nyumba ya Mungu ni kawaida tu, kuokoka tu ni kawaida, hata ushuhuda tu ni kawaida.
kũhonoka nĩ kawaida, ona kũruta wĩra nĩ kawaida. Ngai arotũteithia.
Mungu na atusaidie, Ngai no atuteithie, ili tujue kule tunaelekea, tujue kule tuliitwa, ili tufike katika ufalme wa Mungu.
Mungu atusaidie tũmenye kũrĩa tũthiaga, tũmenye kũrĩa twetirwo, nĩgetha tũrĩkinyanĩra ũthamaki-inĩ. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũthiĩ na mbere.
Wacha tuendelee mbele. Tuko sasa 12, 13. Nasema hivi,
Tuko 12.
Na kabla tukiendelea, naomba watoto wote mahali walikuwa wanaenda nje ili wakapokee chai. Kama uko na mtoto hapo mwalifu aende nje, Mungu akubariki. Tuko 12 na tutasoma. Nasema hivi, baba yao akamwambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoendea yule mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. 10.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai anenehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ihĩĩ ici cia njũhĩga-rĩ,
Hawa watoto wa huyu katili
nĩcionire njĩra ĩrĩa mũnabii wa Ngai agerire,
waliona huyu nabii mahali amepitia,
na rĩrĩa cionire njĩra ĩrĩa mũnabii wa Ngai agerire rĩ,
na walipoona ile njia nabii wa Mungu amepitia, walienda karibu na baba yao, wakamwambia, baba yangu alipita hapa huyu nabii, na alipitia kaka njia.
nĩcierire baba wao, cikĩmwĩra agerire ĩno na agerire ĩno. Nacio cikĩra ithe atĩrĩrĩ, makĩrana na baba wao atĩrĩrĩ, na tondũ agerire ĩno rĩ, niĩ nĩ ngũmũrũmĩrĩra.
Na wakaambia baba yake, wakanena pamoja na baba yake, na kwa sababu alipita hii, mimi nitafuata nyuma.
Reke tũikũrũke tũigue.
Wacha tusikie, tuko 14. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaroni.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũnabii ũrĩa mwaganu rĩ,
Ule nabii mkatili
erire ihĩĩ ciake itandĩke ndigiri na ihenya.
alimwambia, chukueni punda kwa haraka,
Ĩĩ, matandĩke ndigiri na ihenya
mtandike punda zenyu haraka, ili nikimbizane na mafuta.
nĩgetha ateng'erie maguta. Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yatandĩkwo na ihenya ateng'erie maguta.
Anatandika punda wake ili akimbize mafuta.
Maguta mena haro, maguta mena mbara.
Mafuta iko na vita, upako uko na vita.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Maguta mena haro, na ti oro ũguo Ngai gũkwamũra,
Vita iko kwa watumishi wa mafuta ya Mungu. Na wakati unapoteuliwa na Mungu,
ti oro ũguo Ngai gũkwamũra,
sio jambo tu hivi kuteuliwa na Mungu, sio rahisi tu hivyo Mungu kutia mafuta.
ti oro ũguo Ngai gũgũitĩrĩria maguta. Nĩ gũtĩĩka ũtĩĩkĩte nĩ Ngai,
Kumeheshimika, umeheshimika na Mungu, ni kuheshimika, umeheshimika na Mungu.
nĩ gũtĩĩo ũtĩĩtwo nĩ Ngai. Igũrũ rĩrakũhũrĩra salute
Mbingu linakupigia saluti
angĩkorwo nĩ ũikarĩte ũrĩa Ngai endaga,
kama umekaa kama vile Mungu anataka, kwa sababu ya upako wake.
nĩ tondũ wa maguta. Mũnabii mwaganu nĩ ateng'eria maguta,
Nabii mkatili amekimbizana na mafuta ya Mungu,
na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ aregwo nĩ Ngai,
na hakuna kitu kibaya kama mtu kukataliwa na mtu.
tondũ mũndũ aregwo nĩ Ngai ekaga maũndũ maganu.
Akikataliwa na Mungu anafanya mambo makatili.
Mũndũ aregwo nĩ Ngai ekaga ũrĩa ekwenda,
Mtu akikataliwa na Mungu anafanya vile anataka, kwa sababu hajui ufalme wake ni kuishi maisha.
nĩ tondũ nĩ aramenya ũthamaki wake no riko. Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũnabii ũyũ mwaganu nĩ atandĩka ndigiri
Huu nabii katili ameweka punda wake vizuri na akafuata mtu wa Mungu na akamkuta amekaa katika chini ya mwaroni.
na nĩakinyĩra mũndũ wa Ngai, na nĩamũkora akomete rungu rwa mũgandi. Na hĩndĩ nĩamũkorire rungu rwa mũgandi,
Na wakati alimkuta katika mti wa mwaroni mara akamuuliza swali gani?
akĩmũria atĩa? Reke tũigue.
Tuko pale 12, Akamuuliza hivi, akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Hilo ni swali. Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huku, wala usirudi kwa njia ile uliyoinjia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Amen.
Anabii mwekuo?
Manabii tuko, manabii tuko, tuko manabii.
Manabii tuko? Manabii tuko? Hey. Mwathani akumio.
Amen.
Atĩ niĩ ona niĩ ndĩ mũnabii o ta kĩ?
Akamwambia, hata mimi nabii kama wewe, hata mimi nabii kama wewe.
Ona niĩ ndĩ mũnabii ta ũ? Na nĩ mũraika watũmwo.
Na ni malaika ametumwa akiwa ametoka wapi?
Aumĩte kũ? Juu mbinguni.
Kwa kule mbinguni kwa Bwana.
Nderwo atĩrĩrĩ, ngwĩre ũke tũrĩe irio gwakwa
Akaambiwa hivi, ameniambia uje kule kwangu na tunywe maji pamoja pamoja, zaidi uende nyumbani.
na tũnyue maĩ, ũcoke ũinũke. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Butai irio, tubute irio, tubute irio, nĩ tondũ ũyũ nĩ mũnabii mwaganu,
Then vuta ile yako juu, weka ile yako juu, kwa sababu huyu ni nabii ambaye ni mkatili,
nĩwe ũrarutĩra mũnabii wa Ngai wĩra ũyũ.
ndiye anafanyia nabii wa Mungu hii kazi.
Atĩ niĩ ona niĩ ndĩ mũnabii tawe, na nĩ Ngai wandũma atĩ njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũingĩre gwakwa ũrĩe na ũnyue, nĩ ũcoke ũthiĩ rũgendo.
Hata mimi ni nabii kama wewe, na ni Mungu amenituma nije nikwambie hivi, uingie kwangu ule na unywe, zaidi uendelee na safari yako.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nake mũnabii wa Ngai rĩ, nĩ tondũ wa gũkua thamiri,
Na nabii wa Mungu kwa sababu ya dhamiri yake ilikuwa imekufa, kwa sababu dhamiri yake ilikuwa imekufa, akarudi.
nĩ tondũ wa gũkua thamiri, agĩcoka. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Agĩka atĩa?
Akarudi.
Ah, pastor tũthomere.
Wacha tusome tusikie vile alifanyika. Iko 17:18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, akunywe, akanywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja na yule, naye akala chakula akanywa maji nyumbani kwake.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũnabii ndaingĩra boxi.
Mwanabii amejiingiza kwa box.
Andũ a Ngai, mũnabii ndaingĩra boxi.
Amejiingiza kwa hiyo box.
Akorwo nĩ ũranjigua ta njĩka ũguo,
Kama unanisikia nipungie mkono hivyo.
anga nĩ tũcokire.
Wengine tumelala, tuko.
Mũnabii ndaingĩra boxi.
Mwanabii ameingia kwa box.
Nĩacoka na nĩarĩa na nĩanyua.
Amerudi sasa. Na amekula na amekunywa.
Reke tũigue nĩegũcokerwo.
Wacha tusikie 20 na sabini nini. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako.
Mwathani akumio.
Amen.
Ngai anenehe.
Amen.
Rĩu tondũ nĩamenya nĩarĩkia kũmũikia boxi,
Sasa amejua ameshamaliza kazi yake
rĩu nĩamũnyũrũria.
Sasa ameanza kudhihaki.
We tondũ ndũgĩathĩkaga rĩ, ndũnaigua mũgambo wa Ngai waku, wetĩkia ũrĩa ndakwĩra.
Kwa sababu wewe hautii, haukusikia sauti ya Mungu wako. Umesikia vile nimekuambia mimi.
Rĩu nĩ ũhoro waku, rĩu nĩ ũhoro waku.
Sasa ni shauri yako. Sasa ni shauri yako.
Arĩ na arĩ ithe witũ, tũingĩrĩtio boxi kũingĩ,
Ndugu na dada zangu, tumeingizwa boksi mara kwingi.
ũgathiĩ ũkahĩngĩcwo, ũkerwo Ngai auga atĩrĩrĩ, ũndutĩre ndũrũme 5
Unaenda unafanyiwa unaingizwa. Unaambiwa Mungu amesema hivi, nitolee mbuzi tano ama ndume tano ili nikule, nayo shida yako ikuishi.
nĩgetha ndĩe, naguo thĩna waku ũgũthire. Kũu no kũingĩra boxi, nĩ tondũ ndũrũme nĩ ĩmwe ĩrĩa yathĩnjirwo Kaibarĩ
Hapo ni kuingizwa katika box, kwa sababu kondoo ni moja ambayo ilitolewa katika Kalvari ili sisi tupatikane.
nĩgetha tuonekane. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Timu yakwa nĩ gwathĩka, timu yakwa nĩ gwathĩka, na to gwathĩka, gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai.
Thimu yangu ni kutii, thimu yangu ni kutii, na si kutii tu, ni kutii kwa neno la Amewekewa mitego, sijui umetegwa mara ngapi, sijui ni kwako, jiulize, umetegwa na ukategeka maigana, umetegewa wapi?
Ũhĩngĩcĩtwo maigana? Nĩ haku wĩyũrie. Ũhĩngĩcĩtwo maigana? Ũhĩngĩcĩirwo kũ? Nĩ kũ ũinamĩrĩirio mũhianano?
Ni wapi umeinamia miungu?
Nĩ kũ ũhoithĩtio ngai cia Baali?
Ni wapi umeomba miungu za Baali?
Nĩ kũ ũhũndũrĩtwo ũkanyue?
Ni wapi umebadilishwa ukaelekezwa nyingine?
Nĩ kũ ũhũndũrĩtwo ũkanyue?
Si wapi umebadilishwa ukaenda kuabudu?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũigue ũrĩa gwathire.
Wacha tusikie vile kuliendelea. Kaendelea pale, tuko 22. Bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba yako.
Mwathani akumio.
Amen.
Ona to kũrĩithio irio.
Si kulia tu chakula na hata sasa laana amepokea.
Nginya kĩrumi nĩagaikio. Ndungata ya Ngai nĩyarumwo.
Mtumishi wa Mungu amelaaniwa.
Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũranyita.
Sijui kama unanishika.
Ndungata ya Ngai nĩyarumwo.
Sasa mtumishi wa Mungu amelaaniwa.
To irio arimirio, ona to maĩ anyuithirio, nginya kũrumwo nĩarumwo.
Si chakula wala chakula ni kunywa, hata laana sasa ameipokea.
Atĩ ndegũkinyũka, kĩimba gĩake gĩtigathiĩ kaburi-inĩ kwa ithe.
Maana ameambiwa maiti yake haitaingia kaburi za baba yake.
Mwathani akumio.
Amen.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, narĩ korwo twagucia irio, narĩ korwo twahingũka maitho ma kĩroho, narĩ korwo twahingũka matũ ma na thĩiniĩ, tũigue ũrĩa Ngai arenda, tũigue ũrĩa Ngai arenda tũikare.
Mungu wangu, Mungu wangu, wacha tusikie neno. Wacha tufunguke macho tu. Wacha tufunguke macho masikio ndani. Tupate kusikia vile Mungu anasema. Tusikie Mungu anataka tukae.
Tũgerere njĩra cia ũthingu
Tupite katika njia ya utakatifu ili tuweze kufika katika ule mji.
nĩgetha tũrĩtonya itũũra, nĩ tondũ kũrĩ makahingĩrĩrio na nĩ ũkauga nĩ ndũrĩte nyũmba yaku Mwathani, na nĩ njĩkaga wendo waku Ngai, ona nĩ ũndũmaga na ngathiĩ, no nĩ ũkahingĩrĩrio nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai,
Maana kuna watu watafungiliwa. Utasema nimepotea, nimeishi katika nyumba ya Mungu. Nikutenda vile matendo yako. Hata unanituma na ninaenda. Lakini utakuja kufingiliwa kwa sababu hukusikia sauti ya Mungu, kwa sababu haukutii katika neno la Mungu.
nĩ kwaga gwathĩkĩra kiugo. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũikũrũke tũigue.
Wacha tuingie pale chini tusikie. Tuko 23. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda, na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai akumio.
Amen.
Mũnabii nĩoragwo.
Haya, nabii ameuawa, nabii wa Mungu ameuawa, na alitoka Yuda akiwa mtakatifu, na sasa amekufa.
Mũnabii wa Ngai nĩoragwo. Na aumire Juda mũthingu. Nĩoragwo rĩu. Aumire kĩgongona-inĩ wĩ mwega,
Alitoka kwa madhabahu kuwa sawa, lakini ukaenda ukategwa, ukaenda kwa njia ambayo haifai, na ukatenda yale ambayo hayafurahishi Mungu, ukanena maneno ambayo hayafurahishi Mungu, ukafanya kinyume na neno la Mungu.
no wathiĩ wahĩngĩcwo, wathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtakenagia Ngai, weka maũndũ marĩa matakenagia Ngai, waria ciugo iria itakenagia Ngai, weka kĩgeni na wendo wa Ngai. Mũnabii nĩoragwo nĩ mũrũthi,
Sasa nabii ameuawa na simba.
na ũyũ ũrĩa mũrũthi wĩ mũkoroku,
Na unajua vile na simba ambao ni hakukula umaiti, hata hukuuliza punda swali.
ndũkũrĩa kĩimba, ona ndũkũria bunda. Bunda kũrũgama haha na kĩimba haha na mũrũthi haha,
Punda alikaa asimama kando na maiti kando, na simba na punda akasimama na simba kando.
cikĩrũgama ũguo ciĩrorere kĩimba.
Wote wakasimama wamtazama maiti.
Ndigiri ĩroreire kĩimba kĩa mũndũ wa Ngai,
Punda ametazama maiti ya mtu wa Mungu, hata simba ametazama maiti ya mtu wa Mungu.
onayo mũrũthi wĩroreire kĩimba kĩa mũndũ wa Ngai. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũragĩtwo maita maigana kĩroho?
Sijui kumauawa mara ngapi kiroho, sijui umekufa mara ngapi kiroho, kwa sababu ya kuomba hadithi katika Misri kule ulitoka.
Ũragĩtwo maita maigana kĩroho nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuoya kĩrĩra Misiri kũrĩa waumire? Mũcokaga Misiri kuoya kĩrĩra nĩkĩ?
Umetoka unaenda kuomba ushauri Misri kwa nini?
Rora mũndũ ũyũ wa Ngai acoka kũrĩa oimire na kũrĩa erirwo ndagatonye, no nĩ arathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ahũndũka na arĩa na anyua na enio.
Kwa sababu ya mtu wa Mungu. Alirudi mahali alitoka, na kule aliambiwa asiende, lakini hakusikia sauti ya Mungu, akabadilika na akanywa na akala na akadanganyika.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ.
Wacha tusikie vile kulivyo. Tuko 25. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji wa ule aliyomokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani Alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Amen.
Mwathani agocwo. Atĩ mũnabii mwaganu auga atĩa? Atĩ nĩwe ũyũ mũndũ wa Ngai rĩ, ũrĩa waregire gwathĩka.
Huyu ni yule mtu wa Mungu aliyeasi njia za Mungu.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa waregire gwĩka atĩa?
Huyu ni mtu wa Mungu ambao hakutii, ambaye hakutii kwa sababu hakutii kwa sauti ya Mungu.
Gwathĩka. Nĩ tondũ nĩaregire gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ngai ti wa Ngai ũkũ nĩguo cũcũ atwĩraga.
Shushu anatuambia Mungu haghairi, Mungu haghairi, Mungu ni wa haki na ukweli na ni wa kuaminika,
Ĩ Ngai ti wa Ngai ũkũ. Ngai nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokeka, na ciugo ciake nĩ aciumaga thutha agoka agacihingia.
na neno lake ulifuata nyuma, anakuja kulitimiza.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũndũ wa Ngai nĩ oragwo na nĩ akua, na akua matarĩ na ngwatanĩro na Ngai nĩ tondũ wa kũrega gwathĩka.
Mtu wa Mungu ameuawa na sasa amekufa, na akafa pasipokuwa na ushirika na Mungu kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu.
Gũtiramakania atungatĩte mĩaka ĩigana, ona no ũkwambĩtie gũtungata nda ya nyina.
Sijalishi umetumika miaka mingapi, hata pengine alikuwa ameanza kutumika kwa ndani ya tumbo ya mama.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na akorwo atũrĩte mũthingu,
Ama alikuwa amekuwa mtakatifu, lakini sasa ameteleza, ameteleza sasa na ameanguka kwa majaribu haya, kwa sababu hakusikia sauti ya Mungu na kukosa kutii kwa sauti ya Mungu.
no nĩ ateretha, nĩ ateretha na nĩ agũa magerio-inĩ nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũgambo na kwaga gwathĩkĩra kiugo. Ngai arotũteithia, Mwathani arotũteithia kũiguaga mũgambo wake na gwathĩkĩra kiugo.
Bwana natusaidie, Mungu namsaidie kusikia sauti yake na kutii kwa neno lake.
Kiugo to gũthoma Bible tarĩ novel,
Neno si kusoma maandiko kama novel.
tondũ andũ aingĩ tũthomaga Bible ta novel,
Wengi tunasoma Biblia kama hadithi,
no ndwĩtĩkagĩra gwathĩkĩra kiugo kĩu, ndwĩtĩkagĩra gũikara ũrĩa Ngai arenda,
lakini hatujakubali kutii neno. Hatutaki kama neno vile Mungu anataka.
ndwĩtĩkagĩra gũikara ũrĩa Ngai arauga.
Haukai kama vile Mungu amesema.
Woka huduma werwo ũhoe,
Unapoamua ukija huduma omba, unasema mtumishi wa Mungu ataniombea.
ũkauga atĩ "Ah, mũtungatĩri egũkĩhoera." Mũtungatĩri nĩ mũndũ, nĩ Ngai ũmwamũrĩte akamũiga haha nĩgetha atũtungatage.
Mchungaji ni mtu, ni Mungu amemteua, amemweka mahali hapa ili aweze kututunza.
Reke tũmũnyite moko ta Joshua, nĩ tondũ tũngĩaga kũmũnyita moko
Na mshike mkono kama Yoshua, kwa sababu tusipomshika mkono yeye naye pia atachoka, mikono itaanguka, mikono itaanguka.
nĩ ekũnoga na moko nĩ mekũgũa, moko nĩ mekũgũa. Twĩ haha tũmũnyite moko nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere.
Tuko hapa tumshike mkono ili aweze kuendelea mbele.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai nĩ wa kwĩhokeka.
Mungu ni wa kuaminika.
Reke tũigue kũrĩa gũthikwo.
Wacha tusikie atazikwa wapi. Tuko pale 26. Yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, huyu ndiye yule mtu wa Mungu aliyeasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amepandisha na simba, na simba akamrarua akamuua, sawasawa na neno la Bwana alilomwambia. 27 Akamwambia mwanawe, wakasema, nitandikieni punda. Wakamtandikia, akaenda akamuona yule maiti ametupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumula maiti wala hakumlarua punda. Nabii yule akamtoa maiti kwa yule mtu wa Mungu, akamweka juu ya punda wake, akamrudisha yule nabii mzee, akaenda njiani kwake kukaa matanga na kumzika. Akamweka maiti karibu katika kaburi lake mwenyewe, wakamlilia wakisema, ah, ndugu yangu. Hata ikawa alipokwisha kumzika, akawaambia wanawe akasema, nikifa mimi nizikeni katika kaburi hili alimomzika yule mtu wa Mungu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai akumio.
Amen.
Mũnabii mũkũrũ nĩoya ndigiri o ĩrĩa
Nabii mzee amechukua ile punda na amechukua lile mzoga la maiti,
nĩagĩra kĩimba kĩa mũnabii ũyũ mũremi ũregire gwathĩka,
maiti ya nabii mkaidi aliyekosa kutii, na amerudi na hii maiti kwake, na amezika maiti ya yule mtu wa Mungu.
na nĩacoka nakĩo gwake na nĩagĩthika, na marĩra mũno, marĩra mũno, mauga atĩrĩrĩ, wũi ĩiya wakwa ĩ,
Na wakalia zaidi, wakalia sana, na wakasema, ah, Mungu wetu, baba yetu, ah, ndugu yangu, na wakamzika.
wũi mũrũ wa ithe witũ ĩ, na makĩmũthika. Nĩera ciana ciake atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngakua mũgathika haha hakuhĩ na mbĩrĩra ĩno ya mũndũ wa Ngai.
Akaambia watoto wake, wakati nitakufa munizike Kaburi hili la huyu mtu wa Mungu,
Mũgathika hakuhĩ na mbĩrĩra ĩno ya mũndũ wa Ngai.
mlizike karibu na hii kaburi ya mtu wa Mungu.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩareka maũndũ manene, na tondũ nĩoire kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ waku,
Mimi najua Mungu anatenda makuu kwa sababu yamefanya hili neno liingie ndani yako, na ninataka nikunenea hili neno, na ninataka nikufunze hili neno.
na nĩ ndĩrenda gĩkwarĩrie, na nĩ ndĩrenda gĩkũrute. We mũndũ wa Ngai ũregete gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, warega kiugo kĩa Ngai ta mũtugo, warega nĩ kawaida,
Wewe mtu wa Mungu ambao umekosa kutii neno la Mungu, umechukua neno la Mungu kama tabia, umechukua kama jambo tu la kawaida hivi.
nĩ ndĩrenda gĩkwarĩrie.
Nataka hili neno likunenee.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda tuone kiugo kĩngĩ o kĩgiĩ gwathĩka
Nataka tunaone neno lingine kuhusu kutii.
gĩ thĩinĩ wa Samueli
Iko katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza hapo 15, na tutaanza hapo mwanzo.
wa mbere 15, twambĩrĩrie hau ĩmwe.
Nasema hivi, Samueli wa kwanza 15 hapo mwanzo. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiachilie, bali waueni wanaume na wanawake, watoto nao watoto tabia pale, mtoto naye anayenyonya, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Mwathani akumio.
Ndipo amen.
Ngai anenehe.
Amen.
Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli, nake nĩ atũmwo nĩ Ngai athiĩ gwĩ Saũlũ amũitĩrĩrie maguta na nĩgetha athamakĩre Isiraeli.
Huyu ni mtu wa Mungu anaitwa Samueli, na ametumwa na Mungu aenende kwa Sauli akamtie mafuta ili aweze kutumikia Israeli.
Reke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ, nĩ tondũ Saũlũ nĩ atũmwo
Wacha tusikie vile kunaenda. Wakati maana Sauli ametumwa,
na nĩ aitĩrĩrio maguta nĩ ndungata ya Ngai Samueli,
amemwagiwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli, na akaambiwa enenda
erwo athiĩ nĩgetha athiĩ akahũre Amaleki
ili aende akapige watu wa Amaleki,
tondũ nĩ mahĩtie Ngai.
maana walikuwa wamekosea Mungu.
Erwo atĩrĩrĩ, ndũgatigie kĩndũ ona kĩ
Akaambiwa hivi, usiende kubakisha chochote katika mji huo, katika mji wa Amaleki.
kwa Amaleki, ũnine athuri na ũnine atumia, ũnine rũkenge, ona ũnine iria ironga,
Umalize wanaume, umalize wanawake, umalize watoto wanaonyonya, hata wale watoto wengine wote, umalize hata punda, ng'ombe, hata ngamia, usibakishe chochote.
ũnine nginya ndigiri, ona ng'ombe na ngamĩra, ciothe ndũgatigie. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiramenya we wetwo nĩkĩ watigirie,
Sijui wewe wakati uliitwa ulibakisha nini?
ndiramenya nĩkĩ watigirie,
Sijui ni kitu gani ulibakisha.
tondũ no ũkorwo gwĩ kĩndũ kĩnoru wonire ũkiuga nĩ ũgũtigia.
Maana pengine kuna kitu kimenona ukasema hiki kibaki.
Reke tũthiĩ na mbere.
Wacha tuendelee mara pale.
4.
Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telamu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mukashuke ili kuzitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza nyinyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema wale walipopanda kutoka Misri. Basi hawa Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila wendapo Shuri unaokaribia Misri.
Mwathani akumio.
Amen.
Ũyũ nĩ Saũlũ, nĩ aitĩrĩrio maguta na nĩ athiĩ kũhũra Amaleki,
Huyu ni Sauli ametiwa mafuta na anaenda kuwavizia Waamaleki,
na nĩ akora rũrĩrĩ rũngĩ rwĩtagwo Akeni.
na akakuta kabila lingine linaitwa Wakeni,
Amera, inyuĩ Akeni aya,
na akaambia Wakeni, sasa
ehererai Amaleki
ondokeni kwa watu wa Amaleki ili niwamalize.
nĩgetha ndĩmanine. Mwathani Na harĩa thutha nĩ tũraririkana
Bwana Yesu asifiwe. Mahali kule nyuma tunakumbuka aliambiwa asibakishe chochote chochote katika mahala pale,
erirwo ndagatigie kĩndũ ona kĩ, no nĩ aria Akeni nĩgetha anine Amaleki.
lakini ameambia Wakeni ili amalize Waamaleki.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ.
Tutaendelea kusikia vile inasema. Tuko mstari wake wa 7. Wa 7 inasema hivi: Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri, na akawaukabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩanjĩrĩria kũrema. Mwathani agocwo.
Ameanza kukatii, kutotii.
Ndĩrenda tũtwarane wega.
Nataka tupelekane vizuri.
Saũlũ nĩanjia ũremi
Sauli ameanza ukatili
nĩ tondũ erirwo ndagatigie, no nĩanyita Agagi mũthamaki wa Amaleki
kwa sababu aliambiwa asibakishe chochote. Na sasa ameshika Agagi mfalme wa Amaleki na amemweka uhai akiwa kando ya uhai.
na nĩamũiga kando muoyo. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na nĩambĩrĩria rĩu kũhũra Amaleki na nĩamahũra biũ.
Na sasa ameanza kumaliza Waamaleki na akawamaliza kabisa.
Reke tũigue ũrĩa gwathire.
Wacha tuendelee pale mbele katika mstari wake wa 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kukiangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichoangamiza kabisa.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda tũtwarane wega
Nataka tu tupelekane na wewe vizuri, maana thimu yangu ni kutii, na si kutii tu, bali ni kutii kwa sababu ya neno la Mungu na kutii kwa sababu ya sauti ya Mungu.
tondũ thimu yakwa nĩ gwathĩka, na to gwathĩka, gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũyũ nĩ Saũlũ, nĩahũra Amaleki na nĩanyita Agagi mũthamaki wao na ndanamũraga, nĩamũtigia e muoyo na nĩatigia mbũri na ndũrũme na ng'ombe iria noru, iria ndenderu wega, iria irainaina.
Huyu ni Sauli, amepiga wana wa Amaleki na ameshika mfalme wao Agagi, na hajamuua, na amemwacha akiwa hai, na ameacha kondoo na kondoo ndume na hata ng'ombe zile zilikuwa zimenona, zile ambazo zilikuwa nzuri sana, zile zilikuwa zinatetemeka kwa sababu ya kunona, na asili yule alikuwa anataka.
Reke tũigue ũrĩa areka nacio.
Tuko 10 nasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũyũ nĩ Samueli, nĩarĩrio nĩ Ngai
Huyu ni Samueli ananenewa na Mungu,
na Saũlũ nĩathire.
na Sauli alienda.
Roho wa Ngai ũgĩkinyĩrĩra Samueli.
Roho wa Mungu ukamjia Sauli na Samueli.
Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩngwĩrira
Mungu akamnenea akamwambia hivi, ninajuta mimi kwa sababu ya kumteua Sauli, hata kumtia mafuta,
nĩ kwamũra Saũlũ ona kũmũitĩrĩria maguta nĩ tondũ nĩaregete gwathĩka.
kwa sababu umekosa kutii.
Nĩ maita maigana Jehova augĩte nĩngwĩrira
Sijui ni mara ngapi Mungu amenena, ninajuta kwa sababu ya kuteua John, kwa sababu umekosa kutii.
nĩ kwamũra Zipporah nĩ tondũ nĩagĩte gwathĩka. Mwathani agocwo.
Bwana na asifiwe.
Nĩ maita maigana Ngai arakarĩte nĩwe nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra kiugo gĩake, nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũgambo.
Sijui ni mara ngapi Mungu amekasirika kwa sababu yako, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya neno lake, kwa sababu hukusikia sauti ya Mungu.
Ngai nĩauga nĩekwĩrira nĩ tondũ wa kwamũra Saũlũ atuĩke mũthamaki wa Isiraeli.
Mungu anasema anajuta sana kwa sababu ya kumteua Sauli awe mfalme wa Israeli.
Tuendelee.
Tuko pale 10 mstari wa B inasema sawa. Samueli akasikitika akamlilia Bwana usiku kucha. 12. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia, akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita, akaelekea akateremkia Gilgali.
Mwathani akumio.
Amen.
Ũyũ nĩ Saũlũ na nĩoka na Agagi mũthamaki
Huyu ni Sauli na ameshika Agagi mfalme
na nĩoka na ndũrũme iria noru
Ng'ombe wale wazito wazito,
Ona nĩehandĩra inyamũ, Bibilia yakwa ĩrauga nĩehandĩra inyamũ.
Hata ameinua,
Nĩehandĩra inyamũ cia gũtũma aririkanagwo.
hata ameweka vitu vya kuwa na ukumbusho, ili awe kikumbukwo vile ametenda.
Nĩgetha aririkanagwo ũrĩa ekĩte. Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ta reke tũigue.
Wacha tusikie, tuko pale 13. Samueli akamwambia Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Mwathani akumio.
Samueli, amen.
Ũyũ nĩ mũndũ ũyũ mũremi.
Huyu ni huyu mtu mkatili, ameona Samueli.
Nĩona Saũlũ, nĩona Samueli. Samueli nĩokĩte.
Samueli anakuja, Samueli anakuja,
Samueli nĩokĩte. Amũtũngia kanua amwĩra atĩrĩrĩ,
akamkaribisha mdomo, akamwambia Mungu na akubariki
Ngai arokũrathima nĩ tondũ nĩhingĩtie uge wa Jehova.
kwa sababu nimefanya amri, nimetimiza sauti ya Mungu.
Mwathani agocwo. Haha hena ma kana hena nduma?
Hapa kuna ukweli ama kuna giza?
Hena nduma kana hena ũtheri?
Kuna mwangaza ama giza?
Mwathani akumio.
Bwana asifiwe.
We mũndũ wa Ngai ndĩrenda ũgucie ĩriũ.
Nataka mtu wa Mungu vuruga hiyo,
Ũmenye njĩra ciaku ũrĩa ihana.
ujue njia zako ziko namna gani, ujue vile umepelekana na Mungu,
Ũmenye ũrĩa ũtwaranaga na Ngai. Nĩ tondũ kwĩ maũndũ ũgũtigana namo.
kwa sababu kuna mambo utaachana nayo, hata ya kuwa mazuri, hata ya kuwa marembo, kuna mambo utaachana nayo ili uweze kupelekana na Mungu.
Ona me mega na mena cama. Kwĩna maũndũ ũgũtigana namo nĩgetha ũtwarane na Ngai. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũigue.
Wacha tusikie 14. Samueli akasema, maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa kondoo ninaosikia? Hiyo ni swali. Sauli akasema, Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio. Yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Samueli agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ mwananĩrio ũcio wĩ matũ-inĩ makwa wa ndũrũme ũkĩrĩ wa kĩ?
Yake inasema hivi.
Ona mwananĩrio wa ng'ombe ũcio ndĩraigua nĩ wa kĩ? Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haha hena ũhinga.
Hapa kuko na unafiki,
Nĩ tondũ mũndũ arega gwathĩka.
maana usipotii
Roho wa ũhinga wĩ thĩinĩ waku.
roho unafiki uje ndani yako, roho kuasi uko ndani yako, roho wa uongo uko ndani yako.
Roho wa kwagana wĩ thĩinĩ waku. Roho wa maheni wĩ thĩinĩ waku. Nĩ tondũ haha hena roho wa maheni.
Maana hapa kuna roho wa uongo.
Nĩ tondũ Saũlũ nĩamahenia Samueli.
Maana Sauli amedanganya Samueli, amemwambia Mungu na akubariki, maana nimetimiza amri ya Mungu.
Amwĩra Ngai akũrathime. Atĩ tondũ nĩhingĩtie uge wake. Nake Samueli amũria atĩrĩrĩ, naguo mwananĩrio ũcio ndĩraigua rĩ, wa mbũri rĩ, nĩ wa kĩ?
Naye Samueli akamuuliza, nazo hizi sauti ninazosikia wa kondoo ni ya nini?
Reke tũigue ũrĩa amũcokeirie.
Wacha tusikie vile alisema. Tuko tunaendelea mara pale 15 inasema hivi: Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hao hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
15. Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai ndegwĩtĩtie magongona.
Mungu hakuwa ameitisha dhabihu.
Ngai ndegwĩtĩtie magongona.
Mungu hakuwa ameitisha dhabihu.
Ngai ndegwĩtĩtie ndũrũme.
Mungu hakuwa ameitisha kondoo.
Ona ndegwĩtĩtie ndegwa.
Hata ndume wa ng'ombe hakuwa ameitisha.
Ekugĩte ũthiĩ ũnine Amaleki.
Alikuwa amesema uende wamalize Waamaleki.
Koguo magongona ndiũĩ nĩ makĩ.
Kwa hivyo hii madhabihu sijui ni za nini.
Ndũrũme ici ndiũĩ nĩ cia kĩ.
Hizi kondoo sijui ni za nini.
Ici warehe ndiũĩ nĩ cia kĩ.
Hizi ambao umeleta sijui ni za nini.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Andũ a Ngai nĩ mahĩngĩcĩtwo nĩ magongona.
Watu wa Mungu wametegwa kupitia dhabihu.
Kũrĩ mendetie nginya mĩgũnda.
Wengine wameuza mashamba zao, wengine wameuza maploti zao, wengine wameuza hata magari, wengine waende kufanya dhabihu.
Angĩ makendia maburoti. Angĩ makendia ngari ciao. Magathiĩ kũruta magongona. Ngai ndabatairio nĩ magongona.
Mungu hahitaji dhabihu.
Ngai ndarĩ na bata na magongona.
Mungu hana haja na dhabihu.
Ena bata nawe wathĩke.
Ako na haja na wewe utii.
Abatairwo nĩ ngoro yaku yathĩke.
Anahitaji moyo wako uwe mtii.
Abatairwo nĩ ũnyihe.
Anataka unyenyekee.
Saũlũ nĩarega gwathĩka.
Sauli amekataa kutii.
Nĩarega gwathĩkĩra kiugo.
Amekataa kutii neno la Mungu.
Nĩarega gwathĩkĩra mũgambo.
Amekataa kutii kwa sauti ya Mungu.
Na nĩatuĩka mũkatili.
Amekuja kuwa mkatili siku ya leo.
Nĩoka na ndũrũme cia Amaleki.
Amekuja na kondoo wa wana wa Amaleki, na hata amekuja na mwana ndume wa ng'ombe.
Na nĩoka na ndegwa. Era Samueli atĩrĩrĩ, atĩ nĩ cia
Akamwambia Samueli hivi,
Reke tũigue.
Wacha tusikie 16. Samueli akamwambia Samueli, tuko 16. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, asema. 17. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa katika kabila la Israeli? Hiyo ni swali. Naye Bwana akaukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukaangamize kabisa wana wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai anenehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Samueli nĩarĩrio nĩ Ngai.
Samueli amenenewa na Mungu, akaambiwa na Mungu, mtu huyu amekosa kutii.
Erwo mũndũ ũyũ nĩaregire gwathĩka. Mũndũ ũyũ areka maũndũ ma mwĩĩo.
Huyu mtu amefanya vile anavyotaka, amekataa kusikia sauti ya Mungu.
Nĩaregire gũthikĩrĩria mũgambo. Athire gũtaha indo.
Alienda kuchota vitu ama amekuja pia na Agagi.
Athire oka na Agagi. Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũgĩrĩte Agagi aigana?
Sijui umechukua Agagi wangapi?
Ũkamarehe gwaku nyũmba.
Umewaleta katika boma yako.
Ũgĩrĩte Agagi aigana?
Umeleta Agagi wangapi?
Ũkamahanda gwaku mũciĩ.
Umewapanda katika boma yako.
Ũrĩtĩte Agagi aigana?
Umechinja Agagi wangapi?
Ũkamarehe wĩra-inĩ waku.
Umewaleta katika kazi yako.
Ngai ndabatairio nĩ Agagi.
Mungu hahitaji Agagi.
Ngai ndarenda Agagi.
Mungu hana haja na Agagi.
Ngai arenda ngoro yaku yathĩke.
Mungu ako na haja na moyo wako.
Ngai arenda wathĩke.
Anataka ukatii moyo wako.
Ngai arenda ũthikĩrĩrie mũgambo.
Mungu anataka ukatii sauti ya Mungu.
Ũigue ũrĩa Ngai arenda.
Usikie vile sauti ya Mungu anataka.
Ũikare ta kiugo.
Ukae kama neno la Mungu.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũigue ũrĩa gwathire.
Wacha tusikie vile ilivyoendelea. Tuko pale. Naye Bwana, tuko 18, tuko 19. Bwana basi hukutii. Tuko 20. Sauli akamwambia Samueli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũyũ nĩ mũndũ mũremi.
Huyu ni mtu mkatili, na si tu kuwa ukatili, kuko pia na kubishana ndani yake.
Na to kũrema, kwĩna nginya ngarari thĩinĩ wake. Ara insist Samueli atĩ niĩ nĩ njathĩkire.
Anamwambia mtumishi wa Mungu Samueli ya kwamba nimetii sauti ya Mungu.
Biũ biũ nĩ ara insist atĩ nĩ athĩkire.
Anatoa kusema ya kwamba anamhisi ya kwamba ametii, lakini yeye hajatii sauti.
No nĩ aramenya we ti mwathĩki. Nĩ aramenya we nĩ mũremi.
Anajua kwamba yeye ni mkatili,
Nĩ aramenya thĩinĩ wake kwĩna ũremi.
anajua ndani yake kuko na ukatili ndani, anajua ndani yake kuna ubishi,
Nĩ aramenya thĩinĩ wake kwĩ ngarari. No rĩu nĩ arenda gwĩtua mwega.
lakini sasa anataka kujifanya mzuri.
Ndũngĩhĩngĩca Ngai mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ.
Hauwezi jificha Mungu, hauwezi jificha Mungu, hauwezi jificha Mungu.
Ngai ndũngĩmũhĩngĩca. Ngai ndũngĩmũhĩngĩca. Ona wamũhĩngĩca nĩũkũmũhĩngĩca kwa ihinda.
Hata ukimjificha kwa dakika, kwa sababu tunaweza tujifiche kwa sababu sisi ni watu, lakini siku itakapofika, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakuweka wazi, atakutuanisha, kwa sababu Mungu hawezi kujificha uchafu.
No atũhĩngĩca ithuĩ tondũ tũrĩ andũ. No mũthenya wake wakinya, Mwathani agocwo, no arĩkwanĩka. No arĩkũrutania. Tondũ Ngai ndangĩhakĩka gĩko nĩ mũndũ. Ndũngĩhaka Ngai gĩko.
Huwezi paka Mungu uchafu na huwezi jificha Mungu, kwa sababu Mungu si mwana wa Adamu ili anene na
Na ndũngĩhĩngĩca Ngai. Tondũ Ngai ti mũrũ wa Adamu. Atĩ eranĩre acoke age kũhingia. Kana arie ciugo ciake na age gũcirũmĩrĩra.
asinene neno lako na kulifuata.
Ngai augaga nĩ Ngai wĩ ũiru.
Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu na ako na wivu na moyo wako, kwa sababu anataka ukaingie uzimani.
Na ndarĩ ũiru na ngoro ĩyo yaku. Nĩ tondũ nĩendaga ũgatonya muoyo-inĩ. Koguo nĩaturagwo nĩwe rĩrĩa ũragana.
Kwa hivyo anasikia uchungu wakati unapofanya dhambi, anasikia vibaya wakati unapofanya dhambi, anasikia uchungu wakati unakosa kutii sauti yake.
Nĩarakaraga hĩndĩ ĩrĩa ũrehia. Nĩarakaraga rĩrĩa ũraigua kiugo na ũkaga gwathĩka. Iguaga kiugo na ũgagĩathĩkĩra.
Isikie neno lake na ukalitii.
Hingũka matũ ma na thĩiniĩ.
Fungua masikio ya ndani, fungua macho ya kiroho ili uweze kusikia vile Mungu anataka.
Hingũka maitho ma kĩroho. Nĩgetha ũiguage ũrĩa Ngai arenda. Hoya thamiri yaku ĩgĩe muoyo.
Ombea dhamira yako ikakuwa uhai, ili iwe ikikuonya na iweze kukufunza.
Nĩgetha ĩgũkanagie. Na nĩgetha ĩkũrutage. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ta reke tũigue ũrĩa gwathire.
Je, tusikie ilipoendelea, iliendelea namna gani? Tuko pale 22 Nami nimemleta mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Atĩ nĩ ninire, nĩguo arera Samueli.
Ati anamwambia Samueli hivi,
Nĩ ninire, nĩ ninire Amaleki,
nilimaliza, nilimaliza wana wa Amaleki, lakini nimeleta Agagi.
no nĩ ndarehe Agagi. Niĩ ndiũĩ nũ ũkwĩrĩte Saũlũ Agagi nĩ arendwo.
Sijui nani alikuwa ameambia Sauli Agagi anahitajika.
Niĩ ndiũĩ nũ ũkũmwĩrĩte oke na Agagi.
Sijui nani alikwambia ulete Agagi.
Tondũ mũgambo wa Ngai ũkugĩte nĩ kũnina.
Maana sauti ya Mungu ilisema ni kumaliza, ni kumaliza kabisa.
Nĩ kũnina. No Saũlũ nĩ arehe Agagi.
Lakini Sauli alikuja na Agagi.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Niĩ ndiũĩ ũrehete Agagi maita maigana.
Sijui umeleta Agagi wa mara ngapi?
Niĩ ndiũĩ ũcerete na Agagi maita maigana.
Sijui wewe umetembea na Agagi mara ngapi?
Nĩ haku we rĩu wĩthuthurie.
Sasa wewe mwenyewe jichunguze, jiulize maswali haya.
Nĩwe wĩyũrie. Niĩ ndwaranĩte na Agagi nginya ha?
Nimepelekana na Agagi mara ngapi?
Ndehete Agagi maita maigana?
Umepeleka Agagi mara ngapi?
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ta reke tũigue.
Wacha tusikie. Akasema hivi, hakika mimi nimetii. Tuko 20 na ngapi? 21 pale ni kusudi, ama turudie pale 21. Ila watu wamewaleta nyara kondoo, wamewateka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana wako Mungu huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana hazipendi sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Hiyo ni swali. Angalia.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yakwa ĩroria atĩrĩrĩ, Samueli agĩkiuga atĩrĩ, anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uuge wa Jehova. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũyũ nĩ Samueli ũroria Saũlũ.
Huyu ni Samueli anamuuliza Sauli,
Anga Jehova akenagio mũno nĩ magongona
Bwana hufurahishwa sana na sadaka ama dhabihu,
ta ũrĩa akenagio nĩ kũmwathĩkĩra.
kama vile anafurahishwa na kutii sauti yake.
Anga Jehova akenagio mũno nĩ maũndũ marĩa wĩkaga
Mungu anafurahishwa sana na mambo ambayo unafanya, unakosa kutii sauti yake.
ũkarega gwathĩkĩra uuge wake. Anga Jehova akenagio mũno nĩ tũcĩra twa thegi tũrĩa ũthiaga
Mungu anafurahishwa na tujia sana kwa kutega tule unapitaka, unakosa kutii neno lake.
ũkarega gwathĩkĩra kiugo gĩake. Gwathĩka kwĩna igai,
Kutii
na kwaga gwathĩka nĩ mehia.
kuna urithi, na kukosa kutii ni dhambi.
Kutotii ni dhambi.
Kutotii kwaga onekane mehia.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwaga gwathĩka nĩ mehia. We ũtathĩkaga ũmenyage wĩ mwĩhia.
Usipotii wewe umeasi.
Ona kwaga gwathĩka ũrute wĩra na moko maku wone mbia nĩ mehia.
Hata kukosa kufanya kazi ya mikono yako ni dhambi.
Nĩ mehia tondũ waga kũruta wĩra ũkũrĩa kĩ?
Maana usipofanya kazi utakula nini?
Itabidi ũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
Utaenenda katika njia ambazo hazifai.
Nĩkũbidi ũhenanie
Utabidi uende udanganye ili ule.
nĩgetha ũrĩe. Nĩkũbidi warie maũndũ matagĩrĩire nĩgetha ũrĩe.
Itafanya unene mambo ambayo haifai ili ule.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Koguo nginya kwaga kũruta wĩra na moko maku, ũcio nĩ ũremi na ndũkenagia Ngai.
Kwa hivyo kukosa kufanya kazi mikono yako, hiyo ni kuasi na ufurahishi Bwana.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũthiĩ na mbere.
Tuendelee mara mbele, inasema hivi: angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, twathoma 20 kĩ?
22 B.
22. Reke thome 23. Nĩ ũndũ rĩ, ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra, nakuo kwaga gwathĩka nĩ ta waganu ona kana kũhoya mĩhianano. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Atĩ tathoma na Gĩthweri.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Haya,
Mwathani agocwo.
nisome
Amen.
Atĩ kwaga gwathĩka nĩ wĩhia ũhana atĩa?
nisome wengine.
Acha tusome wengine pale.
Uasi ni sawa na dhambi ya kupiga ramli, na kiburi ni sawa na uovu na kuabudu vinyago.
Mwathani akumio.
Amen.
Ndiũĩ kana yaku no nĩ ũramĩthoma ũkaigua ũrĩa ĩrauga.
Sijui kama Masomo yako na unaishi.
Atĩ kwaga gwathĩka
Kukosa kutii
kũhana wĩhia wa kũragũranĩra
inakaa kama mambo ya uchawi ama kuomba vinyago ama kuabudu vinyago.
kana kũhoya mĩhianano. Mwathani alo alo, Mwathani agocwo.
Hello. Amen.
Atĩ kwaga gwathĩka nĩ ta wĩhia wa kũragũranĩra ona kana kũhoya mĩhianano.
Kukosa kutii ni kama kufanya mambo ya uchawi ama kuabudu sanamu.
Sanamu. Ndiũĩ we wagĩte gwathĩka nginya ha,
Sijui nimekosa kutii mpaka wapi?
tondũ Ngai aratwĩra rĩhia rĩrĩ rĩa kwaga gwathĩka
Maana Mungu anaona hii dhambi ya kutotii
ũhanaine na Kabuĩre ũrĩa wĩ gĩtui mũico,
inakaa kama ule Karumazira ako huko Kitui mwisho.
ũhana Kabuĩre ũrĩa wĩ gĩtui mũico.
Unakaa kama Karumazira mwenye ako huko Kitui.
Na niĩ tini ndauga nĩ maandĩko
Na si mimi nimesema, ni neno lake Bwana.
atĩ kwaga gwathĩka ũhana mũndũ ũrĩa ũinamagĩrĩra mũhianano,
Kutotii unakaa kama yule anaomba sanamu, ule anakimbia sana, wakati wake unapofika
ũrĩa ũteng'eraga mũno ithaa rĩake rĩakinya agathiĩ agaitĩrĩria ngai yake karia
anaenda kuabudu ile miungu yake na anainamilia.
na akamĩinamĩrĩra. Ũhana mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka.
Unakaa kama yule kwa sababu ya kutotii.
Niĩ ndiũĩ wanyita kiugo gĩkĩ na wathiĩ ũhana atĩa,
Sijui umeshika hili neno kwa upana upi,
tondũ niĩ Ngai nĩ arandeithagia mũno ũhoro wa gwathĩka, ona ũhoro wa gũthikagĩrĩria mũgambo wake, ũrĩa arenda na ũrĩa arenda njikare.
maana mimi Mungu alikuwa ananiambia kuhusu kutii, hata kusikia sauti yake vile anavyotaka ama vile anavyotaka niishi.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke tũigue.
Wacha tusikie hapo. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa uwe usiwe mfalme.
Mwathani agocwo. Ngai akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, ũyũ nĩ Saũlũ.
Huyu ni mfalme Sauli.
Atĩ tondũ nĩ ũkĩregete gwathĩka rĩ,
Kwa sababu ulikataa kutii, hata mimi nimekukataa.
ona niĩ nĩ ndakũrega. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Atĩ tondũ nĩ ũregete gwathĩka rĩ, ona niĩ nĩ ndakũrega.
Kwa sababu umekataa kutii, hata mimi nimekukataa.
Niĩ ndiũĩ ũkinyanĩtie ha na Ngai na ũremi.
Sijui wewe na Mungu umefikanisha wapi.
Niĩ ndiũĩ ũkinyĩte ha na Ngai na ũremi.
Sijui wewe na ukatili wako umefikia wapi.
Na ndiũĩ Ngai ahete kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wa kĩ,
Sijui umeamua neno hili kwa sababu gani?
tondũ Ngai ndaheanaga kiugo gĩake tũhũ,
Kwa sababu Mungu haliachilii neno lako bure.
aheanaga tondũ nĩ arona
Hulipeana neno lake kwa sababu aliliona.
nena bata na ngoro cia andũ ake.
Na ako na haja na mioyo yako ya watu wake.
Thondeka mĩthiĩre yaku, thondeka mĩthiĩre yaku, thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, athĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ egũkũrega warega gwathĩka.
Tengeneza njia zako. Tengeneza njia zako. Sikiza sauti ya Mungu na utii neno la Mungu, kwa sababu Mungu atakukataa usipotii neno lake.
Warega gwathĩka,
Usipotii neno la Mungu, Mungu naye atakukataa.
Ngai nĩ egũkũrega. Nĩ aregire Saũlũ.
Alimkataa Sauli.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ta reke tũikaikũrũke tũigue.
Wacha tuteremke tu kidogo tusikie 24.
Shauli akamwambia Samueli, nimetenda dhambi, nimeasi amri ya Mwenyezi Mungu na amri yako, kwa sababu niliwaogopa watu nikawatii wao. Lakini sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, uniruhusu nirudi pamoja nawe ili niweze kuabudu Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Samueli akamjibu akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe. Wewe umekataa amri ya Mwenyezi Mungu, naye amekukataa kuwa mfalme juu ya Israeli.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũyũ nĩ Saũlũ, nĩona rĩu gũtirĩ itherũ,
Sauli ameona hakuna mzaha sasa.
nĩona rĩu gũtirĩ na itherũ, nĩ tondũ nĩerwo nĩ Ngai nĩamũrega,
Ameona mzaha umeisha. Maana ameambiwa na Mungu, nimekukataa.
nĩerwo nĩ Ngai nĩamũrega.
Ameambiwa na Mungu, nimekukataa.
Na harĩa thutha ekugaga we nĩahingĩtie watho,
Kule nyuma alikuwa amesema kwamba ametii amri ya Mungu na ametii na amefanya kulingana na Mungu.
ekugĩte nĩathĩkĩte, no haha nĩũrona nĩagũa
Lakini hapa tumeona ameanguka na amenyenyekea sasa.
na nĩenyiha, na nĩera Samueli atĩrĩrĩ, nĩnjĩhĩtie,
Na amemwambia Samueli hivi, nimekosa kutii amri yako.
nĩnjĩhĩtie watho wa Jehova,
Nimeasi neno la Mungu, ama hata pia nikakuasi wewe.
ona ngekwĩhia we. Na rĩu rĩ, ĩtĩkĩra tũtwarane nawe
Na sasa nataka turudi pamoja, tuendanishe na wewe ili niende nikaombe Mungu.
nĩgetha ngahoe Ngai. Nake nĩarega,
Naye Samueli amekataa.
amwĩra ndingĩtwarana nawe
Akamwambia hatuendi rudi pamoja nawe, kwa sababu wewe ni mkatili, hata wewe ni
tondũ wĩ mũremi, ona we nĩ maigana.
Liko nini pande zote mbili, liko jeupe katika pande zote mbili.
Nĩkĩo gĩ mbarĩ cierĩ. Koguo nĩ gĩgũgwacũhia
Kwa hivyo neno la Mungu litakuchonga na utakaa kama hilo neno, kama utatii neno la Mungu, kama utasikia sauti ya Mungu,
na wĩikare takĩo angĩkorwo nĩ ũgwathĩka, angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, angĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩkuororoa,
kama moyo wako utanyenyekea, utaondoa ugumu wa moyo, ukae kama unyenyekee, ili Mungu akutumikie.
nĩ ũkweheria ũmũ wa ngoro, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyiha nĩgetha Ngai agũthamakĩre. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Saũlũ nĩaremwo,
Sauli amekataliwa na ameamua hatatumikia Israeli tena kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu.
nĩerwo ndangĩthamakĩra Isiraeli nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Nĩ maũndũ maigana ũteaga?
Sijui ni mara ngapi umepoteza, sijui ni baraka ngapi umepoteza kwa sababu ya kutotii neno la Mungu.
Nĩ irathimo cigana ũteaga nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka? Ũgoka huduma,
Unakuja huduma, unaambiwa enda ukaombe,
ũkerwo thiĩ ũhoe, ũkauga, "Ah, mũtungatĩri nĩekũhoera."
unasema mtumishi wa Mungu ataniombea.
Kĩrathimo gĩgũgũtũra kĩhang'ĩte haha igũrũ, gĩgũtũra kĩninihĩte haha igũrũ, tondũ ndũngĩtuĩka ũrĩrĩaga ũrĩrĩagĩrwo na ũgatanukĩrwo na ũkamererio.
Baraka itazidi imehangi hapa, itabaki tu imening'inia juu, maana wewe itafuniwa ukatafuniwa na ukakuliwa
Yes.
Ndũngĩtanukĩrwo na ũmererio.
na. Kwa hivyo usili, ukiambiwa omba unaomba, ukiambiwa fast una fast,
Nĩ werwo hoya ũkahoya, werwo wĩhinge wĩhinge. Twanarĩrwo irathimo maita maingĩ, no tũtindaga wĩra wa gũtetia Ngai
kwa sababu tumekosa kubarikiwa mara nyingi, lakini hatujaambiwa tuteteshe Mungu kwa sababu
atĩ itirakinyanĩra
Kweli.
hazifiki, kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu.
nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Kwaga gwathĩka nĩkuo gũtũmĩte maũndũ macio moneke,
Kule kutotii ndio
Yes.
nĩ tondũ korwo nĩ twathĩkaga, korwo nĩ twathĩkagĩra kiugo, korwo nĩ tũthikagĩrĩria mũgambo, tũngĩrĩ arathime.
kumefanya kama tuwa tunatii, kama tunatii neno la Mungu, kama tunasikia sauti ya Mungu, tungekuwa tumebarikiwa.
Arĩa angĩ mokaga gũkũ makarathimwo,
Wageni wanakuja wanabarikiwa,
Ndio.
mokaga gũcokia ngatho makĩrehaga ciana, no ithuĩ nĩ twamenyerire mtumishi.
wanakuja kushurudishia Mungu shukrani, kwa sababu sisi tulizoea mtumishi,
Ndungata ĩgũkĩhoera,
Ni kweli.
mtumishi ametuombea, mtumishi ametuombea.
ndungata ĩgũkĩhoera. Mwathani akumio,
Bwana Yesu
Amen.
Ngai anenehe.
asifiwe, Mungu ainuliwe.
Amen.
Rekei twathĩke, rekei twĩtĩkĩre gwathĩka.
Wacha tutii sauti ya Mungu, wacha tukubali kutii.
Werwo hoya hoya, werwo ingĩra fasting ingĩra.
Ukiambiwa omba unaomba, ukiambiwa ingia katika maombi, ingia maombi yako.
Tiga kwĩyenda mũno,
Usiwe unajipenda sana, wacha kujipenda sana.
tiga kwĩyenda mũno. Ona aya nĩ andũ na matũraga gũkũ matũhoyagĩra, matũraga gũkũ mehingaga nĩ ũndũ witũ.
Hata hawa ni watu wanaokabaki hapa wakituombea, wanakama hapa wanaomba kwa sababu yetu.
Tiga kwĩyenda mũno, athĩka, athĩkĩra kiugo.
Usijipende sana, tii neno la Mungu.
Werwo nĩ ndungata ya Ngai ĩka ĩka.
Ukiambiwa na mtumishi wa Mungu fanya, unafanya.
Werwo hoera ũndũ mũna hoera.
Ukiambiwa ombea jambo fulani, ukiambiwa ombea madhabahu, unaiombea.
Werwo hoera kĩgongona hoya.
Yes.
Werwo nyitĩrĩra ndungata nyitĩrĩra.
Ukiambiwa ushikilia watumishi, unawashikilia.
Yes.
Tiga ũiru wa mahoya,
Wote wanaomba.
Yeah.
tiga ũiru wa mahoya.
Wache kuwa na wimbo, wachani tuombee kanisa ili tuweze kuendelea.
Rekei tũhoere kanitha nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Niĩ ndirenda tũregwo ta Saũlũ.
Sitaki tukataliwe kama Sauli.
Niĩ ndikwenda tũregwo.
Mimi sitaki tukataliwe.
Nĩ ũru mũno tũtũre gũkũ nyũmba ya Ngai mataregwo.
Ni makosa sana tukataliwe na tumekaa kwa nyumba ya Bwana.
Rekei twathĩke nĩgetha Ngai nake akene nake atũtware level ĩyo ĩngĩ.
Wacha tutii ili Mungu afurahi na tupeleke yale mwingine.
Reke tũigue hau hangĩ.
Tusikie hapo chini.
Samueli alipoenda zake, Sauli akamshika pindo la vazi lake, nalo likapasuka. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, tangu leo Mwenyezi Mungu amerarua ufalme wa Israeli kutoka kwako na atampa mtu mwingine miongoni mwa jirani zako aliye bora kuliko wewe.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Saũlũ ndaretĩkia nĩ aregirwo.
Sauli hajakubali amekataliwa.
Ona mwana wa Ithe witũ wĩtĩkagia ndũrĩ ũraregwo.
Hata wewe hauwezi kubali kama umekataliwa.
Tũkĩihũragia atĩ onokorwo nĩ ndĩhĩtie, Ngai
Unajijazaga
Watu waamke,
akĩrĩ mũingĩ wa tha.
hata kama nimekosea, Mungu ni wa rehema.
Ngai nĩ mũingĩ wa tha, nĩekũndekera.
Mungu ni wa rehema nyingi, ata understand.
Nĩ ndĩragĩcukanire.
watu waamke.
Nilikuja nikakosa, lakini Mungu ni wa rehema nyingi, hata nitetea, hata
No Jehova akĩrĩ mũingĩ wa tha, agũkĩndekera. Nĩ ndĩrarĩrĩire ndungata ĩ.
nilikuwa nimeonea kushukisha, lakini Mungu ni wa rehema nyingi.
No Jehova akĩrĩ mũingĩ wa tha. Nĩ ũgũtuo, ũgũtuo thĩ, ũgũtuo thĩ, na Ngai atigwe.
Utaweka chini, utatemwa chini, utatemwa chini.
Na wale watamsifu na hawezi enda hasara, hawezi enda hasara.
No ndangĩthiĩ hathara. Aca, Jehova ndangĩthiĩ hathara. Jehova ndangĩthiĩ hathara.
Mungu hana hasara, ako na watu wake, ako na watakatifu ambao
Ngai ena andũ ake. Ena andũ athingu. Etigĩirie.
Yes.
amewabakisha.
Ngai ena matigari.
Mungu ako na mabaki, Mungu ako na mabaki.
Ngai ena matigari make. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ikarai na njĩra cia ũthingu.
Kaeni katika njia ya utakatifu.
Niĩ ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩmũtonyire.
Mimi naona jua leo nimewaingia, nimegusa mahali
Nĩ ndĩramenya nĩ hutirie mũkiha ũrĩa mũũru.
Yes.
Nĩ ndĩramenya nĩ nginyĩrire.
najua nimeingia sana,
Yes.
No ti niĩ nĩ roho wa Ngai.
lakini sio mimi, ni Roho wa Bwana, sio mimi, ni Roho wa
Niĩ ti niĩ, nĩ roho wa Ngai.
Yes.
Bwana, sababu ndiye alinipatia ujumbe
Nĩ tondũ nĩwe ũraheire kiugo.
Hallelujah.
Aranjĩra nĩ tũregete gwatũka.
huu, akaniambia tumekosa kutii,
Yes.
Aranjĩra arĩria andũ aya ũhoro wa gwatũka nĩgetha ndĩmarathime.
akawaambia mambo kuhusu kutii ili niwabariki.
Hallelujah.
Ngai aromũteithia.
Mungu awasaidie,
Yes.
Nĩ tondũ nguo nĩ yatarũrwo.
maana mavazi imeraruliwa.
Yes.
Ĩĩ, Saũlũ nĩacuhĩrĩra Samueli.
Paulo amehang'ania
Yes.
Nayo nguo nĩyatinĩka.
Sauli na vazi likapasuka.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũthamaki waku wa gũthamakĩra Isiraeli watinĩka ta nguo ĩyo.
Ufalme wako umepasuka kama hii vazi.
Yes.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu
Amen.
Ngai arotũteithia.
asifiwe. Mungu atusaidie,
Yes.
Woi, Ngai arotũiguĩra tha
Mungu aturehemu,
May God help us.
nĩgetha tũtikae kũmenyera Ngai na tũhingie wendo wake.
ili tusizoee Mungu na tutii na tutimize ahadi zake.
Reke tũikaikũrũke hau hanini.
Wacha tuendelee hapo chini.
Na Mungu ambaye ni utukufu wa Israeli hadanganyi wala habadili wazo lake. Yeye si mwanadamu hata abadili mawazo. Sauli akajibu, nimefanya dhambi. Hata hivyo nastahili sasa mbele za wazee watu wangu wa Israeli, niruhusu nirudi pamoja nawe ili nikamwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu wako.
Teremka.
Basi Samueli akarudi pamoja naye mpaka Gilgali. Sauli akamwambia, akaabudu Mwenyezi Mungu. Kisha Samueli akasema, nileteeni hapa Agagi ya ufalme wa Amaleki. Agagi akamwendea Samueli ikiwa mwenye furaha. Kwa nini? Alifikiri uchungu wa kifo aupate. Samueli akasema kuwa upanga wako umefanya kina mama wengi wasio na watoto, ndivyo na wamama wasio na watoto, ndivyo na mama yako watakavyokuwa bila watoto miongoni mwa akina mama.
Mwathani agocwo.
Akakatakata Agagi vipande vipande mbele ya Mwenyezi Mungu huko Gilgali. Kisha Samueli akaenda Rama, na mfalme Sauli akarudi nyumbani kwake huko Gibea. Na tangu siku hiyo Samueli hakuonekana tena Sauli mpaka siku alipofariki.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũyũ nĩ Saũlũ mena Samueli.
Huyu ni Sauli wakiwa na Samueli.
Samueli nĩetia Agagi.
Samueli akaitisha Agagi, akamwambia Samueli hivi, akamwambia Sauli hivi, niletee huyo mzee na mfalme Agagi.
Era Saũlũ atĩrĩrĩ, ndehera Agagi. Nake Agagi akena,
Naye Agagi akafurahia, akasema hivi,
aiga atĩrĩrĩ, ruo rwa gĩkuũ nĩ rũnjehereire, nĩ tondũ nĩ ndetwo nĩ Samueli.
uchungu wa kifo umeniondokea kwa sababu nimeitwa na nabii Samueli.
Nake Samueli akĩruta rũhiũ,
Naye Samueli akatoa upanga akakatakata Agagi ili atimize neno la Bwana.
agĩtinangia Agagi nĩgetha ahingie uge wa Jehova. Nĩ atinangia Agagi,
Akakatakata Agagi akamfanya vipande vipande ili atii sauti ya Mungu.
amũtua tũcunjĩ nĩgetha ahingie uge wa Jehova. Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
No Saũlũ nĩaregi.
Lakini Sauli alikataa.
Saũlũ nĩaregirwo,
Sauli amekataliwa, amekataliwa, na sasa Agagi amekufa.
nĩaregirwo na Agagi nĩoragwo. Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ta reke tũthiĩ 21. 31.
Tusome hapo 31.
Basi Samueli akarudi pamoja naye mpaka Gilgali, na Sauli akamwambia Samueli akasema, niletee hapa Agagi mfalme wa Amaleki. Agagi akamwendea Samueli akiwa mwenye furaha, kwani alifikiri uchungu wa kifo umepita. Samueli akasema, kwa kuwa upanga wako Umewafanya wakina mama wengi wasio na watoto, ndivyo na mama yako atakavyokuwa bila mtoto miongoni mwa wakina mama. Akaikatakata Agagi vipande vipande mbele ya Mwenyezi Mungu huko Gilgali. Kisha Samueli akaenda Rama, na mfalme Sauli akarudi nyumbani kwake huko Gibea. Tangu siku hiyo Samueli hakumuona tena Sauli mpaka siku alipofariki. Hata hivyo Samueli alimlilia Sauli, naye Mwenyezi Mungu alisikitika kwamba ilikuwa amemtawaza Sauli mfalme juu ya Israeli.
Mwathani akumio. Ngai agocwo.
Amen. Amen.
Ũyũ nĩ Samueli na nĩoraga Agagi.
Huyu ni Samueli na amemmaliza Agagi, lakini Samueli ako na uchungu
No rĩrĩ, Samueli ena ruo nĩ tondũ wa maguta marĩa aitĩrĩirie Saũlũ,
kwa sababu ya mafuta aliyotilia Sauli, kwa sababu mafuta yako na uchungu.
nĩ tondũ maguta me ruo. Koguo Samueli arĩ ona ruo
Kwa sababu hiyo Samueli ako na uchungu ule, kwa sababu ya mafuta yale, na akaanza kulilia Sauli, naye Mungu akamuuliza, utazidi kumlilia Sauli mpaka lini?
nĩ tondũ wa maguta marĩa, na akĩambĩrĩria kũrĩrĩra Saũlũ. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya na nĩndamũregire?
Na mimi nilimkataa.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Kwĩ mehia twĩhagia ona tũngĩtinda tũgĩthaithanĩrĩrwo
Kuna dhambi sisi mkosea, hata tukizidi kuombewa Mungu hawezi kubali kutusikia.
tũtingĩiguĩka, tondũ mangĩ twĩhagia motũrĩka.
Maana mengine tulifanya
Yes,
Ũrerwo tiga kũgera haha ũkagera,
unaamua usipite hapa, unashindwa, unakosa kutii.
ũrerwo tiga gwĩka ũgeka,
Unaamua usipite hapa, unapita tu.
tiga kwaria ũkaria.
Unaamua usiongee haya, bado unaongea.
Rĩu rĩ, mahĩtia mangĩ nĩ mwatũrĩka.
Kwa hivyo mambo
kwa ukatili.
Rekei tũtige kũnogia ndungata ya Ngai,
mengine ni ya wacha tuache kuchokesha mtumishi wa Mungu.
rekei tũtige kũnogia maguta,
Wacha tusichokeshe mafuta ya Mungu.
nĩ tondũ rĩrĩ, ona Samueli nĩ orirwo atĩ ũgũtũũra ũkĩrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, na nĩ ndĩmũregete, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ wa ma na nĩ wa kĩhooto.
Kwa sababu gani? Samueli aliambiwa, utabaki kulilia Sauli mpaka siku gani? Na nishamukataa. Kwa sababu sauti ya Mungu ni ya kweli na sauti ya Mungu ni ya haki.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Rekei tũikare na njĩra cia Ngai na nĩgetha Ngai atwĩke wega.
Wacha tukae katika njia za Bwana ili Mungu atutende mema.
Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na maandĩko me thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria,
Nataka tumalizie na neno ambalo liko Mwanzo,
Kĩambĩrĩria 13,
Mwanzo 13,
twambĩrĩrie hau 6,
tuanzie pale 6,
Mwanzo 13 tuanzie 6. Idadi na kondoo, mifugo na hema, idadi ya mifugo yao ilikuwa kubwa mno.
13, Mwanzo 13:6.
13:6.
Yeah, ni hapo. Idadi ya mifugo yao ilikuwa kubwa mno, hata mifugo yao ilikuwa kubwa mno, hata nchi ile haikuweza kuwatosha. Ibrahimu na Lutu.
Nasema hivi, na nchi ile haikuwatosha. 6.
Yeah.
Soma 6.
Idadi ya mifugo yao ilikuwa kubwa mno, hata nchi ile haikuweza kuwatosha. Ibrahimu na Lutu wakaishi pamoja. Basi wakakusuka mifugo kati ya wachungaji wa Ibrahimu na wachungaji wa Lutu. Wakati huo Wakanani Waperizi ndio waliokuwa wenyeji wa nchi hiyo. Basi Ibrahimu akamwambia Lutu, usiwe na faragano kati yetu wala kati ya wachungaji wako na wachungaji wangu, kwa sababu sisi ni jamaa moja. Tazama nchi hii yote mbele yako, na tutengane. Ukienda kushoto, mimi nitakwenda kulia; ukienda kulia, mimi nitakwenda kushoto.
Mwathani akumio.
Ruto.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai agocwo.
Amen.
Ũyũ nĩ ithe witũ Abraham,
Huyu ni baba wetu Abrahamu.
mahinda marĩa mathire na Loti
Wakati walipopelekana na Loti
na nĩ mambĩrĩirie kũgiana,
na wakaanza kubishana,
hĩndĩ nĩrĩo mbingu ya
Tuko katika kutii.
Hatujatoka kwenye thimu ya kutii.
Tutie trauma ũhoro-inĩ ũcio wa gwathĩkĩra.
Ĩĩ, tũrĩ o gwathĩka-inĩ.
Tuko katika kutii.
Na haha andũ aya arĩithi nĩ mogitana.
Hawa wachungaji wameanza ugomvi,
Nake Abrahamu tondũ arĩ mwene mwendi thayũ,
na Abrahamu alikuwa mzee aliyopenda amani.
akĩra Loti atĩrĩrĩ, reke hatige kũgĩa ngucanio, ona nĩ hatige kũgĩa ngarari.
Akamwambia Lutu hivi, wacha kusiwe na ugomvi ama kusiwe na mapatano.
Bũrũri ũyũ nĩ mũnene,
Huu mji ni mkubwa sana.
cũthĩrĩria kũrĩa ũkwenda.
Tazama kule wewe unakotaka.
Wathura ũrĩo niĩ nĩngũthiĩ ũmotho,
Ukienda kulia mimi nitaenda kushoto.
na wathura ũmotho nĩngũthiĩ ũrĩo.
Na mimi nikienda kushoto, wewe ukienda kushoto nami nitaenda kulia.
Ĩĩ, wambata nĩngũikũrũka, na waikũrũka nĩngwambata.
Haya tu ni kuteremka. Nami nitapanda.
Reke tũikũrũke tũigue.
Wacha tuteremke tu tusikie.
Basi Ibrahimu akamwambia Lutu, usiwe na tazama nchi hii yote mbele yako, na tutengane. Ukienda kushoto mimi nitakwenda kulia, ukienda kulia mimi nitakwenda kushoto. Lutu akainua macho yake akaiona bonde la mto Yordani, akaona kuwa lina maji ya kutosha kila mahali, kama bustani ya Mwenyezi Mungu na kama nchi ya Misri upande wa Soari. Hii ilikuwa kabla ya Mwenyezi Mungu hajaangamiza miji ya Sodomu na Gomora. Kwa hivyo Loti akajichagulia bonde lote la mto wa Yordani, akaelekea mashariki, na hivyo akatengana. Ibrahimu akabaki nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ilikuwa bondeni, akahamisha kambi yake Sodoma.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Loti nĩethurĩra cianda-inĩ.
Lutu ameangalia upande wa bondeni.
Ĩĩ, Biblia yakwa ĩragĩta kĩaragana gĩa Sodomu,
Biblia yangu inasema bondeni la Sodoma.
nĩ tondũ nĩkuo Lutu ethurĩra.
Maana huko ndiko Lutu amejichagulia.
Athura kũrĩa kwega,
Akajichagulia kule aliona kuzuri.
kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ
Kule maji yalikuwa mengi.
na kũrĩa nyeki ĩrurĩire.
Na kule kulikuwa nyasi imekuwa bustani.
Andũ a Ngai tũtũrĩte tũrĩ a kũhinyĩrĩrio
Watu wa Mungu wamekuwa tukifinyiliwa.
nĩ tondũ ndungata ya Ngai yerwo rĩu yambate irĩma-inĩ,
Maana mtumishi wa Mungu alitazama akaona aende milimani.
na irĩma-inĩ nĩ moĩ nĩ mahiga mekuo.
Maana mnajua milimani tu ni mawe itapatikana huko.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Koguo haha hena kũhinyĩrĩrĩka kwa ithe witũ Iburahĩmu,
Maana hapa kuna kufinyiliwa kwa baba yetu Abrahamu.
nĩ tondũ Loti nĩethurĩra kũrĩa kwega,
Maana Rutu amejichagulia kule aliona kuzuri.
no tondũ nĩ mũgambo wa Ngai, haha ithe witũ nĩathĩka.
Lakini kwa sababu ni sauti ya Mungu, Mungu baba yetu ametii.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiũĩ ũhinyĩrĩirio ho ũkarega gwathĩka.
Sijui umefinyiliwa wapi ukakosa kutii.
Mũtumishi atwĩraga atĩrĩrĩ,
Mtumishi wa Mungu anatuambia hivi.
atĩ kũrabatara hĩtũke ũguo gũkinyanio ũguo na ndoro.
Anahitaji kutembea hivyo ukanyagiwa pamoja na matope.
Ũnjĩre mwarĩ wa ithe witũ pole,
Uniambie dada yangu pole.
kũrĩ mangĩgũikia ũtĩmĩre harĩa mũrango-inĩ
Kuna wengine wanaweza kurusha uanguke nje ya mlango kwa sababu umemkanyaga.
tondũ nĩ wamũranga. Ĩ, kũrangwo to gũkinywo na kĩratũ, kũrangwo nĩ kwa njĩra nyingĩ, kũrangwo nĩ kwa njĩra nyingĩ.
Ukanyago si kukanyago tu kwa kiatu. Kukanyago kuna njia mingi. Kukanyago kuna njia mingi.
To mũhaka ũkinywo na iratũ, no ũkinywo na njĩra ĩngĩ, ona no ũcogothwo na njĩra ĩngĩ,
Sio lazima ukanyago na kiatu. Unaweza kanyago kwa njia mingi. Ama unaweza chokozwa kwa njia mingi.
na nĩgetha wonekane gũkirĩrĩria gwaku,
Ili uonekane kuvumilia kwako.
ona wonekane gwathĩka gwaku, ona cio ciugo cia kanua gaku ithimwo iria ũkĩaria.
Ama uone kutii kwako. Ama maneno ya kinywa chako ikapimwa. Yale ambayo unanena.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ ndĩrenda tũmenye ũhoro wa kiugo gwathĩka, na ndĩraigua Roho wa Ngai akĩnihimiza ũhoro wa gwathĩka.
Nataka tujue kuhusu neno kutii. Nasikia tukihimizwa kutii.
Tũrahinyĩrĩrio gwathĩka
Tumehimizwa mambo na kutii.
nĩgetha twathĩkĩre kiugo, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ mwanjathĩkĩra-rĩ, indo iria njega nĩ cianyu, maũndũ marĩa mega nĩ manyu.
Ili tutii kwa sababu ya neno la Mungu. Maana neno la Mungu linasema hivi, mtakapotii mali mazuri ni yetu. Mambo mazuri ni yetu.
Ũcio nĩ Ithe witũ ũrauga atĩ mwathĩkĩra kiugo gĩakwa-rĩ, maũndũ mothe mega nĩ manyu.
Huyu ni baba yetu ananena haya. Mkitii kwa sababu ya neno langu, mambo yote mazuri ni yetu.
Nĩ ha wagĩte gwathĩka?
Sijui ni wapi makosa kutii.
Ta wĩtuĩrie, ta wĩthuthurie, nĩ ha wagĩte gũikara ta Ngai?
Jichunguze ndani yako. Jichunguze ndani yako. Umekosa kukaa wapi kama Mungu?
Nĩ ha wagĩte gũikara ũrĩa Ngai arenda?
Umekosa kukaa kama vile Mungu anataka wapi?
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ta nĩ tũikaikũrũke hau kĩanda.
Tuteremke hapo chini.
Tuko 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Mwathani akumio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai anenehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai akumio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Atĩ mahinda kiugo gĩkĩ kĩrandaũkaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu matũũraga na Loti rĩ,
Hii neno linaniambia hivi, wakati Abrahamu alikaa na Loti,
atĩ Ngai nĩ gũkira akirĩte.
Mungu alinyamaza.
Ngai nĩ gũkira akirĩte.
Mungu alinyamaza.
Ngai ndaragĩria ithe witũ Iburahĩmu nĩ tondũ marĩ na Loti.
Mungu hakumuongelesha baba yetu Ibrahimu kwa sababu alikuwa na Loti.
No hĩndĩ ĩrĩa matenganirwo na Loti rĩ, atĩ Iburahĩmu nĩ aiguire mũgambo, nĩ aiguire mũgambo wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa marekanirie na Loti.
Lakini wakati walijitenganisha, Ibrahimu alisikia sauti. Alisikia sauti ya Mungu. Wakati walijitenga na Lutu, Lutu akapenda upande wa kushoto na yeye akapanda upande wa juu.
Loti agĩikũrũka, nake ithe witũ Iburahĩmu akĩambata. Nakuo gũtigana na Loti rĩ,
Wakati walijitenganisha na Lutu, wakati mnajitenganisha na Lutu,
gũtigana na Loti rĩ, gũtigana na Loti rĩ,
kuachana na Lutu haikuwa rahisi.
gũtiarĩ ũndũ mũhũthũ. Ngai arandeithagia gũtiarĩ ũndũ mũhũthũ,
Mungu alikuwa ananisaidia kwa rahisi,
nĩ tondũ nĩ mamenyeranĩte na nĩ maikaranagia.
kwa sababu walikuwa wamezoeana na walikuwa wanaishi pamoja.
Mwathani akumio.
Mungu apokee sifa.
Koguo nawe mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ rĩ, gũtigana na maũndũ marĩa Ngai arenda ũtige rĩ,
Wewe ndugu yangu na dada yangu, kuachana na mambo yale Mungu anataka uachane nayo si rahisi.
ti hahũthũ. Harabatara gũtua itua, harabatara gũtua itua nĩgetha ũthiĩ na mbere na nĩgetha ũigue mũgambo.
Inatakikana upate maamuzi, ufanye maamuzi ili uweze kuenenda mbele na usikie sauti.
Mwathani agocwo.
Bwana apokee sifa.
Kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩikũrũka na maandĩko macio rĩ, nĩ ũkũigua Iburahĩmu nĩ athire, na nĩguo athire gũtunywo mũtumia wake nĩ Abimeleku,
Neno linasema ukiteremka hapo chini utasikia Ibrahimu alienda, na ndiye alienda akanyang'anywa bibi mke wake na Abimeleki,
na agĩcaria kwagĩrĩra,
akijaribu kutafuta kutosheleka,
nĩ tondũ kũrĩa athire gũtiarĩ kwega.
kwa sababu kule alienenda hakuwa kuzuri.
Mwathani agocwo.
Mungu apokee sifa.
Gũtigana na Loti ti oro ũguo.
Kuachana na Rutu sio rahisi.
Ta rora nĩ Loti ũrĩkũ wĩ hakuhĩ nawe,
Ni wale wako karibu na wewe.
nĩ Loti ũrĩkũ ũgiragia ũigue mũgambo, nĩ Loti ũrĩkũ ũragiria ũigue Ngai.
Ni Loti gani anasuilia wewe ukose kwenda? Ni nani ni Loti gani anasuilia usikie Mungu?
Cũthĩrĩria Loti ũcio, akwĩre ikũrũke kĩanda, akwĩre thiĩ kĩanda-inĩ, ona kana akĩambate irĩma-inĩ, nĩgetha ũigue mũgambo.
Ondoa huyo Rutu, mwambie ateremke pande ya kushoto, mwambie ateremke kushoto, na wewe upande kwenye mlima, ili usikie sauti.
Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu matiganire na Loti, no kũiguire mũgambo, akĩrwo atĩrĩrĩ, tauma mtumishi thomera hau
Kwa sababu Ibrahimu alipotengana na Lutu alisikia sauti, akasikia hivi, toka. Haya,
17 17.
inasema hivi, akaondoka akatembea katika nchi hiyo, katika upande wake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Ibrahimu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mioroni ya miale, naye ni miti iliyokuwa Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Mwathani akumio.
Amen.
Hau rũgongo rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩarĩria Iburahĩmu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tauma, cũthĩrĩria njata wone mũigana wacio,
Hapo chini nasema hivi, Mungu akanena na Ibrahimu akamwambia hivi, toka, tazama nyota, uangalie upana wao,
nĩ tondũ mbeũ yaku ĩkaigana tacio.
kwa sababu uzao wako utakuwa upana huo.
Cũthĩrĩria thĩ wone rũkũngũ,
Tazama ugumu mavumbini,
wone tondũ mbeũ yaku ĩkahana rũkũngũ rũrũ.
uone uzao wako utakaa mavumbini, utazame nchi yote,
Tuĩkania bũrũri ũyũ, tondũ.
Na twathĩkĩre mũgambo.
Na tutii sauti.
Mwathani agocwo.
Bwana apokee sifa.
Ngai